Kipenzi, moyo ulikutamani mara moja. Nilifurahia sana kwani nilijua nimeshampata wangu wa maisha.
Hivyo nasema
I love you baby, oh
nakupenda, ninakupenda,
I love you, ewe kipenzi changu. I love you baby, oh
nakupenda, ninakupenda,
I love you, ewe kipenzi changu.
Tabasamu kidogo ewe kipenzi changu, niikumbuke ile siku ya kwanza ulivyotabasamu mbele ya macho yangu, moyo ukadunda dunda kwa upendo. Hivyo nasema
I love you baby, oh
nakupenda, ninakupenda,
I love you, ewe kipenzi changu. I love you baby, oh nakupenda.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wakristo wapendwa, tunakusanyika hapa kushuhudia ndoa. Ndoa ya wanandoa ambao wenyewe wameamua kuingia katika sakramenti hii, na katika sakramenti hii wanaingia ndio wenyewe wanaadhimisha ndoa hii pamoja na Mungu ambaye
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote. Ninyi wake, watiini waume zenu, kusudi ikiwa wapo wasioamini neno, wavutwe kwa mwenendo wenu, wavutwe kwa mwenendo wa wake zenu pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu msafi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake, mfanyapo mema wala kutishwa kwa hofu yoyote. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Neno la Bwana. Kiitikio: heri mtu yule amchaye Bwana.
Bwana awe nanyi. Alikuwa na harusi Kana ya mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipotimilika, mamaye Yesu akamwambia, "Hawana divai." Yesu akamwambia, "Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia." Mamaye akawaambia watumishi, "Lolote atakalowaambia fanyeni." Basi ilikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi kutawadha. Kila mmoja akapata kadiri ya uzi jazio mbili tatu. Yesu akawaambia, "Jalizeni mabalasi maji." Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, "Sasa chukeni mpelekee mkuu wa meza." Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala si kulewa, lakini wapishi walikuwa wale walioyataja yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, "Kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakwisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa." Tuko hapa kushuhudia ndoa ya, majina nimepotea. Silas na
Adamu.
Mpaka muda si mrefu. Kwanza tukiwaombea, tunawaombea ili Mungu awaneemeshe, awape neema inayopita katika sakramenti hii, ili waweze kuishi maisha ya ndoa vizuri. Lakini pia tunawaombea ili Tunaposherehekea ndoa hii siku ya leo, kwa sababu najua wameishi pamoja, si ndio? Sio mara ya kwanza, sio kwamba ndoa washafunga ndoa miaka. Leo wanapokea sakramenti ya ndoa, maanake ile ndoa inapandishwa sasa, sio ndoa ya kawaida kama ndoa zingine, inapandishwa, inawekwa juu zaidi, inawekwa katika hali ya kisakramenti. Kwa leo tunapokea sakramenti hiyo ya ndoa, na sakramenti ya ndoa ni sakramenti ya sita ya Kikristo, Ama ndio sakramenti kweli, pengine itabakia moja ambayo ni ya kutoka wagonjwa kama tutahitaji, lakini hii ndio sakramenti ya mwisho kweli, na ni sakramenti ya uhuru. Kanisani, wanadumu nyumbani, wanapendana wao kwa wao, wanadumu katika jumuiya, kwa sababu wanapewa neema ya kudumu siku ya leo. Sasa mambo haya yanaonekana bila Mungu. Sakramenti ya ndoa na sakramenti ya ubatizo ni sakramenti ambazo haziwezi kuadhimishwa nje ya ndoa, amini nje ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hizo sakramenti ni lazima kuwe na Ekaristi Takatifu. Kwa nini? Sababu sakramenti hizo mbili huwezi kuishi bila kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Padri hawezi kuishi akawa padri mwema bila kuadhimisha misa kila siku. Wanandoa wengi wameacha sakramenti hizo, ndio maana wanatenda mambo mengine, kwa sababu hawana neema wanaopitia katika sakramenti hizo. Kwa hiyo nawaombeni sana leo tunapokea, kwa sababu hata kama hukutaka kuungama itabidi ungame, ndio? Naamini kwamba umeokoka, kwa sababu ni maamuzi, umeamua kutoka katika enzi ya shetani unaingia katika enzi ya Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu unaingia katika enzi ya Mungu, kumbukeni sakramenti ya kanisa ni lazima kwa wanandoa. Kama vile huwezi kuishi bila kupumua, wanandoa hawezi kuishi bila kupokea sakramenti ya kanisa. Wamejaribu kuishi ile ndoa iweze kuwa inapumua vizuri, maanake imepata matatizo. Mimi nataka kusisitiza hii kwamba heshima tumeiongelea sana katika mafundisho. Mimi nataka kuleta neno hapa katika somo la Injili kwa ufupi sana. Kwanza, tulijua hili somo vizuri. Hao wanandoa walikuwa wametoa kadi za mialiko na kualika wageni. Walipokuwa wametoa kadi za mwaliko na wakampa Maria kama wa Mungu na kadi. Na hata Yesu na watumishi wake wakawapa kadi, sivyo? Hata harusi hii, katika harusi hii, katika wale uliowapa kadi, nataka unialika mmoja ukamwandikia Mungu, ukamwalika katika kama Bikira Maria ukamwalika katika harusi yako, kwa sababu bila hao huwezi kuishi ndoa hii nzuri. Maana naona walikuwa wamewaalika, kwa hivyo Mungu alikuwepo katika mazingira yao. Kwa lugha nyingine, wale wanandoa walikuwa wanaishi katika mazingira ya sala, tuseme hivyo, ya sakramenti. Yesu alikuwepo. Tuko hapa katika sakramenti ya Ekaristi, tukipokea mara kwa mara, Yesu atakuwepo katika mazingira haya. Mara kwa mara tukiwa Inaishi sasa, mtakaa pale divai inatoka hiyo bora, maana yake kutoka kwa kanisa hili watu watakaokutana nao waone tofauti. Wasipoona tofauti, kutakuwa kuna tatizo. Lazima waone mtu tofauti, mavazi, jinsi unavyotembea, jinsi unavyoingia kanisani, lazima kuwe na utofauti. Ati Catherine, kuna nguo zingine hutamaliza. Mungu ni mwema. Kwa sababu sasa wameshuhudia hawa. Mimi hata sikuwa najua wewe ni mke wake, lakini sasa najua. Kwa hivyo tukikutana pale barabarani najua wewe ni mke wa Adam. Kwa hivyo mpaka sasa ukae uweke sura hiyo ya kuwa wewe ni mke wa Adam. Hata sisi tunakutambulisha kwa hao watu wanaoshuhudia. Ili mpaka kuwe na maisha mapya. Umuhimu wa kukaa na Mungu ni huu. Ndoa lazima ikutane na mawimbi. Hiyo hakuna mjadala. Changamoto za ndoa mpaka ziwepo. Wakati mwingine mtatofautiana kuliko tupeleke mtoto wapi. Wakati mwingine kwa kujisahau tu, inawezekana baba akachelewa mkagombana kidogo, lakini kumbukeni kilichowaleta hapa, mlichokuwa mnatafuta katika ndoa yenu kisije kikapotea katika akili zenu. Muwe mnajiuliza, hivi kwa nini tulikutana? Kwa nini tulifunga ndoa? Hiyo lakini ikipotea ile ukipoteza. Ndio maana unasikia watu wanasema nataka talaka. Nataka niwakumbushe leo kwa sababu katika kanisa Katoliki hakuna talaka. Ndio maana Adam, unamuoa vizuri kabisa. Umekubali kabisa kila kitu kingine. Usije ukakudanganya padri. Hakuna talaka na mmesaini. Hakuna talaka kanisa Katoliki. Hata mkitofautiana, hata mmoja akaenda kukaa Arusha, mwingine wapi, hakuna talaka. Ni wanandoa mpaka kifo. Afadhali muamue kabla hatujaendelea na ile hatua ya pili. Mkaona hapana, haiwezekani, basi tuachie hapo afadhali kuliko kula kiapo hapa alafu nakuja kiapo kesho. Ndoa matatizo yanakuja tu. Na hata wale wanaotaka talaka kwa sababu wanataka kuoa bibi mwingine, hata huyo mwingine matatizo hayo mliokuta yatawapata tu. Sasa sijui atakuwa na talaka mara ngapi. Hivyo afadhali ukatunze ule wa kwako, mtunze, si ndio? Mungu ni mwema kila wakati. Mtunze ukiwa na wengine, kwa sababu siku utakapofungukiwa na Catherine ndio atakuwa anakuchukua, anakupeleka chooni, anakurudisha kitandani. Kwa hivyo mtunze ili awe na nguvu za kukubeba, maana akiwa mdhaifu unaweza ukafa mapema. Mungu ni mwema kila wakati. Kulikuwa na mama mmoja, hii sio hadithi kwenyu kweli. Huyu baba ni mule mwetu, alikuwa na mke mpya ambao watu walikuwa wanamuonea wivu kwa sababu alikuwa ni mke mwema. Yule baba baada ya mazoea, unajua ndoa isije ikawa ya mazoea, kwamba mtu mkizoeana sana kwamba hakuna kitu kipya katika ndoa, lazima kuwe na kitu kipya katika ndoa yenu. Akazoeana, akaanza kuona huyu mke kwanza, akaenda akatafuta kabinti kengine akaweka mahali. Baada ya siku miaka miwili mitatu, nasikia ameama, amemwacha yule mke nyumbani, ameenda kukajengea kale kabinti tena, akakajengea nyumba. Wakakaa wakakaa, nikakaa ule miaka nafikiri miaka 2 iliyopita, yule bwana akapigwa stroke. Sasa unajua mwili wake umezeeka, ni mzee kidogo, sikale kabinti. Wakakaa mpaka miezi 6 hivi, kale kabinti kakaona huyu baba, akachukua zile cheki akaenda akakabadilisha, akaweka kwa jina, nafikiri kilikuwa kimeandikwa kwa jina lake. Akachukua yule baba akamwambia arudi wapi? Nyumbani. Amjue mke wake, akamjui. Baba akaona kama ni mzaha. Kwa hivyo akiwa pale kwa kochi anasubiri huduma, anaona Nampenda katika raha na katika taabu, katika magonjwa na katika afya. Akasema hata kama aliniacha, mimi akija kula kiapo ni mimi, yeye alikula cha kwake. Kama alipika chakula, mimi nashika kile cha kwangu. Kwa hivyo kwa kiapo hicho ndio maana namhurumia kwa sababu nampenda. Unaona, hiki kiapo tunachokula hapa sio kwamba tunaigiza, hapana. Ni Mungu anasikiliza tu. Kwa hivyo kama utakavyomwahidi basi katika raha. Leo nilikuwa nawafundisha wanandoa leo, si ndio? Sio mkaogopa hata kama mko. Nikawafundisha baadaye kainua mkono. Mmoja, Mungu ni mwema. Akaniuliza, unafundisha vizuri padri. Sasa huyu mke wangu akawa amepungukiwa na nguvu, maana yake nyinyi watu wazima mnanielewa, si ndio? Ikawa mambo haya hayawezekani. Sasa maana yake nitakaa hivyo milele? Mbona hiyo swali? Si mnanielewa lakini? Maana yake sasa mibilisi itatoka nje, itabidi nikae hivyo tu mpaka kufa. Ndio maana yake. Kwani kuna milisho, si ndio? Maana yake nitampenda katika raha na katika taabu, katika magonjwa na katika afya, mpaka kifo. Msianze kuuliza maswali, ndivyo ilivyo. Na kwa sababu ndoa huwezi usipuuze hadhi ya ndoa. Ukaipuuza ikawa ni kitendo kimoja tu cha tendo la ndoa. Hapana. Ndoa ni pana sana. Ndoa ni upendo, si ndio? Ndoa ni ushirikiano, ni kusaidiana mwanaume na bibi. Kwa hivyo ukijumuisha mambo haya yanayohusisha ndoa, tendo la ndoa ndio liko katikati, lakini kakitu kamoja tu katika ndoa. Ukikazia macho hapo tu, maana ile siku atakuwa amepungukiwa na afya, utamwacha. Huwezi kwenda nje, si ndio? Lazima upendo. Ndoa ni pana sana. Inahusisha mambo mengi sana, kusaidiana, kuheshimiana, mambo ya namna hiyo, kusameheana. Ni pana, kulea watoto, tunakuwa kuna nyumba yetu, tunaikuza ile nyumba. Mambo haya ndio yatakayowasukuma, yanawapa msukumo wa kuishi katika maisha ya ndoa hadi akifika. Wanandoa wenyewe, nyinyi ndio wadui wa kwanza wa ndoa. Maana kama mimi nitajua ubaya wa kamera, nitakuwa nimeambiwa na nani? Na Mungu ni mwema. Hata nyinyi kama mtajua jambo lolote baya juu ya ndoa yao, lazima itoke katika hao wote wawili. Aidha mmoja atoke ama yule mwingine. Kwa hivyo tunzeni ndoa yenu. Matatizo yenu kama mnataka kutatuliwa, basi pelekeni kwa wale wanao. Nikimwangalia baba hapa naona ana uzoefu kidogo, si ndio? Unaweza ukamwendea ukamwambia nyinyi kuna changamoto hapa. Kwa sababu ndio mzazi wako ni huyu katika ndoa hii. Tuko pamoja. Ogopa sana kumpigia mama yako simu wakati umepata matatizo ya ndoa. Na hata ukienda kuomba ushauri usimwambie tatizo ni la kwako, mwambie tafadhali umuombe ushauri kama ni mtu mwingine ako nje kabisa, ili asije akaingiza ule umama ndani anapokushauri. Kwa sababu akiingiza ule umama tu atakupendelea, na akipendelea tatizo litabaki pale pale tu. Ushahidi wa tatu ni mimi, sio mimi kama Peter mimi. Hapana, mapadri atakayesimama hapa hata miaka 10, padri mwingine akaja na Innocent na wengine hao ndio tumewasimamia wote. Kwa hivyo hao yote yakishindikana, basi tuleteni kwa padri, tutamweleza tuna shida ya ndoa, si ndio? Atawasaidia kwa sababu kama ulivyowekeza katika familia, katika biashara yako, basi wekeza zaidi katika familia. Ndio najua ninachokisema. Sasa mama, mambo yako ni sasa na baba yako, mmebaki wangapi? Na Mungu amewajalia wote wapo, mmebaki wangapi? Hata ninavyoongea hapa wako wawili katika hii ngome. Sasa kama hawakupendana, kama hawakuheshimiana, inakuwaje? Inakuwa ni kazi ngumu, si ndio? Wakati mwingine baba anaingia anakuta mama ameshindwa kupika, anaingia jikoni anampikia mke wake, ni mke wake. Hata juzi tulipokuwa nyumbani nilikuwa nimefika, nikamkuta akipika. Akatupikia chakula tukala. Sasa haiwezi kuja katika uzee. Utampikia mke wako kama ulianza kumpikia akiwa na afya. Kwa hivyo msisubiri uzee. Hata sasa wakati mwingine mwambie mke wako usikae nikupikie leo.
Kama mtu alipiga nduru mke wako, si ni sakramenti ya utumishi priesthood. Amen. Kwa hiyo tunataka kumalizia na kuambia jameni, kosa hili wanaume wanalifanya sana, wanawake sina shida nao wanakuja, lakini kuna baadhi ya wao wanawake ambao wameoa nao wameanza kuacha sakramenti ya kitubio. Hauwezi kuishi maisha ya kweli haya bila sakramenti ya kitubio, maana sakramenti ya kitubio ni baadhi ya sakramenti mbili ambazo ni sakramenti za uponyaji. Ya kwanza ni sakramenti ya mama wa wagonjwa. Hiyo tunawapa wale ambao wamelala kitandani, ambao hawajiwezi kimwili, Na inaponya kweli. Hii ingine sakramenti ya kitubio inayoponya roho zetu, na roho zetu zinapata uponyo wake, zinakuwa gonjwa tunapokuwa tumetenda dhambi, na hakuna njia ingine ya kuponya roho zetu, ni kwa sakramenti hiyo tu. Na baada ya kuziponya, zile vidonda vinafutwa na sakramenti ya Ekaristi. Kuja kuungama, kwa sababu roho yako itapona. Ushaona punda ambaye amechoka, Utakaribia anakuja tena, utakuwa kama punda ambaye amechoka. Mama anakuja kukuonyesha jinsi ya watoto walio ambao wamefukuzwa shule, unamkemea ni kama kwamba wale watoto si wa kwako. Kumbe shida sio wewe, shida ni roho iliyochoka. Roho iliyochoka kwa sababu haijaondolewa matatizo yake kwa sakramenti ya kitubio. Kwa hivyo angalau mara moja kwa mwezi, hata kama huna dhambi, hujatenda dhambi kubwa, wewe nenda kwa kitubio ukaondoe vidonda ambazo pengine ulikuwa unazitambua. Hiyo ni kweli kila wakati. Adui wa kwanza wa ndoa ni wanandoa. Adui wa pili, mama yako, baba yako, ndugu zako na marafiki. Ndio wanaweza kushauri, lakini kwa nini tunasema ni adui? Kwa sababu anaweza akakushauri vibaya, si ndio? Sasa ni lazima uwe unaelewa kabisa. Umesoma vizuri sana Adam. Kaa na mke wako kwa, ulikuwa unasikiliza, Kaa na mke wako kwa nini? Kwa akili. Kaa na mke wako kwa akili. Nilikuwa na kuna katoto kamoja kanaingiza kakuja kakakuta baba yake amekaa. Akamuuliza mama yuko wapi? Yule baba akawa anakazungusha, kakakaa siku mbili tatu. Akaja akamkuta baba amekaa pale, akamwambia hivi baba, wewe una akili? Sasa yule baba akakasirika sana. Akamuuliza mtoto mdogo, kama wewe unaniuliza mimi? Akamuuliza kama una akili, kwa nini ulimfukuza mama? Akamwambia Biblia imesema ukae na mke wako kwa nini? Kwa akili. Maanake kama huwezi kukaa na mke wako, akili hauna. Kaa na mke wako, kaa na akili baba. Sio kusema wakati mwingine utaangalia, si ndio? Adams. Wakati mwingine hana Mungu kwanza kuongea na bibi yake. Sasa utafanyaje? Si lazima uelewe kama mwanaume, si ndio? Lazima uelewe kwa sababu una akili unatumia. Lazima utumie akili katika matukio mbalimbali, ujue wakati wa kuchukua sauti, Vya kitume. Mungu ni mwema. Sio vibaya hata mkiimba kwaya. Sio vibaya. Maana yake kila Mkristo Mkatoliki anapaswa kuwa katika chama cha kitume. Yaani Mkristo ambaye amebahatika kuwa amebatizwa huyu sio rahisi sana asimame sana. Vyama hivi vya kitume vinatusaidia kiroho, lakini hata vinatusaidia kupoteza, kutoa stress. Kutoa stress. Mnapokutana na wanachama wengine, mnaongea ongea, mnagundua kumbe mwanasalamu kidogo, wengine wana magumu. Hivyo unapata nguvu za kuendelea. Kwa tunaombea sana, tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie neema ili muweze kukaa kwa amani. Watoto, hapa nitauliza swali kama mko tayari kuwalea watoto kulingana na sheria ya kanisa na Kristo. Kristo alisema acheni watoto wadogo waje kwangu. Na kanisa ikasema watoto wakishabatizwa waletwe wabatizwe. Na baada ya ubatizo, wakati wa mafundisho ukifika waletwe wafundishwe. Tusianze kuvutana hapa ati unaniambia mtoto anaenda tuition. Kuna wakati wa tuition, kuna wakati wa mafundisho ya neno. Mambo hapo ni mawili, sio? Kwa hiyo tusianze kuvutana tuna waimbaji ati sijui. Wacheni watoto wakae Nakuru. Wakitoka Nakuru hapa wakienda shuleni wataboresha mitihani yao. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaomba wanandoa waje hapa mbele na wasimamizi wao. Kanisani mapendo yenu yapate kutiwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya ujumbe wa kanisa na mbele ya watu walioko hapa. Kristo anayathamini sana mapendo haya, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hawa waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Adam na Catherine, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio, tuko tayari.
Ndiyo.
Takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Adam Silas Manda nakupokea wewe Catherine Tadei Ngonyani uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende, nikuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Catherine Tadei Ngonyani nakupokea wewe Adamu Silas Manda uwe mume wangu na naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu, katika magonjwa na katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na nikuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mkubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na awathibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyeunganisha Mungu, wanadamu asitenganishe. Iwe ishara ya mapendo na uaminifu. Je, amina.
Catherine Tadei Ngonyani, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba.
Adamu Silas Kimanga, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Njoo muonyeshe jinsi watakavyokuwa wanapokezana. Kaa pembeni kidogo. Njoo. Jinsi watakavyokuwa wanapongezana kama mke na mume. Waonyeshe wapotoe. Yaani yeye amekuja kutoka nyumbani, ametoka kazini, akifika huo unampongeza hivyo. Sio ukasema anakula faini, faini. Wawili hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Ee Baba uliye asili ya kila ubaba, wape hawa bwana na bibi harusi neema yako, tusikie twakuomba utusikie.
Wawe mmoja katika roho na yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. Ee Bwana. Wavumiliane na kuzoeana mazungumzo ya mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Ee Bwana. Wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. Ee Bwana. Nyumba yao iwe kanisa dogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. Ee Bwana.
Ee Mungu uliye hai, naomba ulibariki ndoa, na Mungu uwalinde na mambo ya utandawazi, waweze kuishi katika ndoa hadi kufa. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea wanandoa haya Adam na Catherine, ukawape hekima na akili ya kutambua wajibu wao katika ndoa na kuwa na heshima na kuheshimiana siku zote za maisha yao. Ee Bwana.
Watumie na hizo neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja. Waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuwapongeze wanandoa. Naomba sasa warudi ili tuendelee.
Kuyaunganisha sihalali kamwe kuyatenganisha. Ee Mungu uliyependa kutia katika maagano ya ndoa ishara ya sakramenti ya umoja kati ya Kristo na kanisa, ukaweka wakfu kituo cha umoja wa mume na mke kwa fumbo kubwa hili. Ee Mungu uliyeagiza kwamba mwanamke aambatane na mume, ukawajalia tangu mwanzo ushirika huo, wala kwa ambao wala kwa adhabu ya dhambi ya asili wala kwa hukumu ya gharika kuu haukutupiliwa mbali. Kuwa na msaada kwa wema watumishi wako hawa waliofunga ndoa, wanaotazamia kuimarishwa kwa baraka yako. Upeleke juu yao neema ya Roho Mtakatifu, kusudi kwa njia ya upendo uliomiminwa ndani yao wadumishe uaminifu katika maagano yao ya ndoa. Neema ya upendo na amani ikae ndani ya binti yako huyu Catherine, daima awafuate wanawake watakatifu waliosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake uwe na imani naye, amtambue kuwa mwenzi na mrithi mwenzake kwa neema ya uzima, ampe heshima ipasavyo, ampende daima kama Kristo alivyopendana na kanisa lake. Na sasa, Ee Bwana, tunakuomba hao watumishi wako wadumu imara katika imani na amri zako, wakae unyumba, watambulikane kwa tabia yao njema. Injili iwatie nguvu, wamshuhudie vyema Kristo kwa watu wote, wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila. Wote wawili wajaliwe kuona watoto na watoto wao, na baada ya kufikia uzee wanaotamani, mwisho waufikie uzima wa wenye heri na ufalme wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu, na nitapona.
Nimempata mpenzi wangu. Njoo mpenzi, njoo kipenzi, njoo wewe wangu wa maisha. Njoo mpenzi, njoo kipenzi, njoo wewe wangu wa maisha.
Nitakupenda kwa moyo wote, nitaruka ruka nawe, wewe ni wangu.
Nitakupenda kwa moyo wote, nitaruka ruka nawe, wewe ni wangu.
Njoo, nimempata yule ninayependezwa naye,
Nimempata mpenzi wangu,
nimempata yule ninayependezwa naye.
Nimempata mpenzi wangu. Njoo mpenzi, njoo kipenzi, njoo wewe wangu wa maisha. Njoo mpenzi, njoo kipenzi, njoo wewe wangu wa maisha.
Wewe ni wangu, mimi ni wako, tufurahie siku hii. Wewe ni wangu.